Yule aliyesema this is a sleeping giant, serikali ya awamu ya sita haina maana, haifanyi chochote, KMTC mashine zinaoza. Naomba muambie mashine zetu hazijaoza. Mashine za KMTC ziko salama na sisi tunafanya kazi pale ambapo kulikuwa kumefungwa. Sasa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ime unlock pale kulikokuwa kumefungwa, na kwenyewe ni kwenye foundry. Tumeanza kazi. Hakuna mashine iliyooza hapa, mashine zote ziko kazini na zinafanya kazi zake kwa uzuri. Kwa hiyo wasitumwe kuja kutuchafua, sisi tuko kikazi, tunajua tunachokifanya, na wafikishieni Watanzania KMTC iko salama, inafanya kazi zake kwa 100%, na sasa ile sehemu iliyokuwa imebaki serikali imeweza ku unlock, tunafanya kazi zetu kwa 100%. Naomba hili watendaji wetu, mwenyekiti, ni muhimu sana tukasimamia. Nani mnamkaribisha? Dhamira yake ni nini? Sababu niliona ile clip yake ilivyozunguka ilituvuruga huko nje. Hatutakiwi kuchafuka bila sababu ya msingi. Tuwe tayari kuwapokea, lakini anakuja kwa malengo gani? KMTC uwezo wa kufufuka ni mkubwa sana, na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tumeamua kuifufua KMTC na tumeanza. Kama Watanzania wanaojua historia watakumbuka kitu ambacho tulikuwa hatuna ilikuwa ni foundry, ambayo ni sehemu ya kuyeyushia chuma ili tuweze kutengeneza aina ya spare au aina ya vifaa vinavyohitajika. Kwa serikali ya awamu ya sita tayari imekwisha toa fedha, zimeshafika na tumeshatangaza kazi hiyo kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa kutujengea foundry hiyo na kazi iendelee. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kazi hiyo.
Kingine Mheshimiwa Waziri, Watanzania wangependa kufahamu pia kuna miradi mikubwa sana ambayo inatekelezwa hapa nchini na uwezo wa kiwanda hiki wanakifahamu. Je, kuna mradi wote ambao tutasaidia kwa kulisha kutokana na kufufuliwa kwa kiwanda hiki katika juhudi zinazoendelea?
Uko sahihi kabisa. Kama tunavyofahamu, tunayo miradi mikubwa mingi. Tunafahamu kwenye SGR, reli yetu ya kisasa ambayo tunajenga, lakini liko bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme ambako tunahitaji kuwa na vyuma vitakavyowekwa ndani ya bwawa lenyewe, lakini vyuma vitakavyosafirisha umeme kutoka kule bwawani mpaka kuja kuunganisha hapa Chalinze kwenye umeme mkubwa huu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya miradi ambayo tayari tumeshaanza majadiliano na ndugu zetu TANESCO, Wizara ya Nishati, ili kuona mradi huo unatumia bidhaa malighafi kutoka kwenye kiwanda chetu hiki cha KMTC. Kwa hiyo kama serikali tunaona ni fursa kubwa. Kama mnavyofahamu, chuma tunakitumia kwa kiwango kikubwa na kingi tunaagiza kutoka nje. Kuagiza bidhaa yote kutoka nje ina maana reserve yetu tunaipunguza. Sasa kwa KMTC kurejea kwenye hali yake ya kufanya kazi vizuri, tunakwenda kusevu gharama kubwa ambayo tulitakiwa tuweze kutoa fedha zetu kununua vyuma hivyo kutoka nje. Sasa KMTC wanakwenda kuifanya kazi hiyo. Kwa hiyo tuko tayari Wizara ya Viwanda kuwezesha miradi yetu mikubwa yote iweze kutekelezwa kupitia viwanda vyetu vya ndani ikiwemo KMTC. Uko sahihi. Kwa macho unaweza kusema ni mitambo ya zamani, lakini kwa utendaji kazi hii mitambo bado ni mipya sana. Kama nilivyosema mwanzo, tulichokuwa tumekosa ni kile kinu cha kuweza kuyeyusha chuma ambayo tayari tumeshatoa fedha serikali na foundry hiyo inajengwa, hicho kinu kinajengwa kwa ajili ya kuyeyusha chuma hicho, na mashine zetu zote hizi bado ziko vizuri kabisa, hakuna mashine ambayo iko out of date hapa. Kwa hiyo tunachohitaji sisi ni kile kinu tuweze kuyeyusha chuma chetu, tutengeneze chuma kwa shape ambayo tunahitaji sisi wenyewe ili iweze kufiti na soko letu. Kwa hiyo hakuna shaka na mashine zetu hizi ziko vizuri kikazi kabisa.